Mabibi na mabwana, maamuzi ni maisha na maisha ni maamuzi. Na Mungu anasubiri mtu ahamue, tena ahamue maamuzi magumu. Maamuzi ni maisha na maisha ni maamuzi. Maisha ya mwanadamu yamebebwa na maamuzi. Wa psychologisti wanasema mtu huamua mara elfu kadhaa kwa siku, kama si mara mamia, lakini mara elfu. Na umefanya maamuzi ya mamia na maelfu per day. Tangu asubuhi kwanza uliamua kuamka, na uliamua kuamka saa ambayo ukiwa una usingizi. Believe me or not, uliamua kuamka. Uliamua pia kuswaki, umeamua kuoga, uliamua pia uvae nguo gani. Na uliamua pia barabarani uendeshe gari, uovertake au usiovertake, ukwepe bodaboda au la. Hayo ni maamuzi. Na baada ya hapa pia utahamua ama ubaki hapa kanisani ama uende kazini. Hayo ni maamuzi. Lakini pia kazini unaenda kugubikwa na maamuzi mengi kabisa. Mpaka jioni utakuwa umeamua mara elfu nyingi, kwa sababu maisha ni maamuzi na maamuzi ni maisha. Kama hakuna maamuzi, hakuna maisha. Na kama hakuna maisha, hapana maamuzi. Ukishafika mahali ambako mtu anaitwa maiti, amebadilishwa anwani, ni kwa sababu hana tena maamuzi ya kuchana nywele wala ya kujipaka mafuta peke yake. Kwa hiyo hakuna maisha tena mtu akishakosa maamuzi. Nguvu ya maisha hapa duniani ni maamuzi. Wenye ukoma wanne wanatufundisha juu ya maamuzi magumu ambayo kimsingi nguvu ya Mungu, provision, ili Mungu a provide, yani upaji wa kimungu unasubiri maamuzi ya mtu. Na once maamuzi yanapofanyika, ndio nguvu ya Mungu ya kuwezesha dream au ndoto ya mtu iweze kutimia, au maono ya mtu yaweze kutimia. Kwa hiyo kimsingi nataka nikuambie asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anasubiri maamuzi yako. Na maamuzi haya si maamuzi ya kudeka, ni maamuzi ya kufa na kupona. Wale wenye ukoma wakasema, tutakwenda tuwaendee jeshi la Washami, wakituua na watuue, wakituacha hai na tubaki hai. Esther akasema, nitaenda kinyume cha sheria kwa mfalme, kama nikiangamia na niangamie. That was a decision. Hayo ni maamuzi. Maamuzi ndiyo kitu ambacho Mungu anasubiri katika maisha ya mtu, ili uhamue, alafu uone nguvu ya Mungu sawa sawa na neno la Mungu linalosema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini kinachosubiriwa ni maamuzi. Acha nikuambie kama mchungaji, mpaka sasa hatuna shida ya waombaji. Watu wanaomba, na hata alfajiri hii tumeomba tayari ibada ya Morning Glory, masifu ya asubuhi. Huna upungufu wa maombi, huna upungufu wa mafungo, huna upungufu wa degree, huna upungufu wa fursa, huna upungufu wowote mpaka sasa. Lakini upungufu mkubwa ulionao ni maamuzi. Na kile kinachohitajika kwenye maisha yako ni wewe uhamue. Uhamue kujenga hiyo nyumba, kwa sababu uwezo wa kujenga hiyo nyumba unasubiri maamuzi yako. Hilo tu. Unataka kuwa na project kubwa kwenye program zako mbalimbali na vision ulizonazo. Kinachosubiriwa ni wewe ufanye maamuzi. Kwa sababu wenye ukoma walikuwa wamebeba muujiza wa kuilisha nchi, lakini kilichokuwa kinasubiriwa kwao ni maamuzi. Nguvu ya Mungu iko pale, kwa sababu Elisha alikuwa ameshatabiri, akamwambia yule liwali na yule mwanajeshi aliyempelekea habari ya kumua Elisha, akamwambia, nenda kamwambie mfalme, majira kama haya, kesho majira kama haya, unga mzuri utauzwa langoni mwa Samaria kwa nusu shekeli ya fedha. Kwa maana nyingine, Divine power au provision power ya kuprovide na kuhakikisha ya kwamba kila vision ulionayo provision yake ipo. Yaani Mungu yuko pale ili kuprovide, na amesimama kwenye madhabahu inayoitwa Yehova Yire. God will provide himself. Mungu atajipatia katika mlima wa Bwana, Bwana atapata. Lakini kinachosubiriwaga na Mungu na mbingu ni maamuzi ya mtu. Once unapoamua, ile provision ya kimungu inaendaga na wewe. Kwa hiyo nataka niseme hivi, hushindwi kuchukua hilo jimbo, lakini kinachosubiriwa ni maamuzi yako ya kufanya, ya kutangaza nia na kuingia kwenye kinyang'anyiro cha siasa. Haushindwi kuendesha hiyo project ya billions. Kinachosubiriwa ni maamuzi ya wewe kuanza. Haushindwi kufikia kwenye malengo makubwa uliojiwekea, lakini kinachosubiriwa ni maamuzi, kwa sababu the power of God is there always na inakusubiri. Nguvu ya Mungu inakusubiri ufanye maamuzi. Na asubuhi ya leo ninamaliza kwa kukuomba, tafadhali hakikisha ya kwamba unafanya maamuzi, kwa sababu package ya kwako ya kutimiza hicho kitu ambacho umekifikiria, Mungu yuko pamoja nawe bila shaka. Bila shaka, with no doubt, Mungu yuko pamoja nawe ili kukufanikisha katika hili. Kwa hiyo kufanikiwa kwako ni kulingana na maamuzi ambayo utachukua. Narudia kumaliza ya kwamba maisha ni maamuzi na maamuzi ni maisha. Mpaka sasa hauna upungufu wa kitu chochote isipokuwa una upungufu wa maamuzi magumu kwenye maisha yako. Nenda kaangalie kuanzia mwanzo mpaka ufike Ufunuo, uone namna ambavyo once watu walipoamua ndipo nguvu ya Mungu ilionekana. Mto Jordan kwa mfano uligawanyikaje? Ni makuhani walipokanyaga kingo za maji, mto ulikuwa pale umejaa. Wakabeba sanduku, wakawaambia watu tunavuka. Maamuzi. Walipokanyaga tu kingo za maji, makuhani walipokanyaga kingo za maji, yale maji yaligawanyika. That the provision power. Hiyo ndio nguvu ya kutimiza maono. I wish kama ungenielewaga. Mungu, the way you dream, hicho kitu ambacho umedream, si kwamba unashindwa kufanya. Problem ulionayo kubwa, una delay katika kufanya maamuzi. Na Mungu atasubiri mpaka siku utakapofanya maamuzi, kontena lako la uwezeshaji linafunguliwa, alafu unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Only that. Kama Mungu aliwasaidia wenye ukoma wasio na silaha, akawaondoa na kuwakimbiza majeshi ya Washami wenye silaha, Mungu amekuona hauna kitu, lakini unaye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, na bila shaka unaweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni maamuzi tu. Mungu anasubiri ufanye maamuzi tu, maamuzi tu, kwa sababu maisha ni maamuzi na maamuzi ni maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Naye Mungu Mwenyezi ayabariki hayo maamuzi na yatokee, na nguvu ya Mungu ikapate kuonekana. Tazama, unayaweza mambo yote katika yeye akutia nguvu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.